Niaje, mambo vipi? Hope uko good. Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro. Mimi hapa ni Sami Baby. Leo tumezunguka bwana, tumekuja maeneo fulani hivi ya kujidai. Kameramani, unaona hapa tuko bichi Na haya ndio maeneo fulani hivi ya kujidai, na tuko na moja kati ya waigizaji wakongwe sana.
Hapa tuko bichi.
Watoto 2000 mtakuwa hii sura hamuifahamu. Sisi ambao ni wakongwe tunakumbuka aliwahi kuigiza kwenye tamthilia moja kubwa sana hapa nchini Tanzania, wanamuita Mamtei TZ. Na Mamtei, heshima yako.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sema ubadiliki.
Jamani.
Serious. Mimi yani nilivyokuwa nakuona kwenye TV na nilivyokuona live nikaona kabisa kwamba haubadiliki.
Kweli. Sasa kwa sababu gani?
Ndio tukuulize wewe kwa sababu gani? Eh? Unakula nini mwenzetu?
Na mimi nakula vyakula hivyo ambavyo nyinyi mnakula, lakini mimi nijue sio mhangaikaji. Kwa hiyo mwili wangu unaupa nafasi sana ya kupumzika, kama vile nikitoka kazini, kemchemshi zangu nyumbani. Mimi ni kula, kunywa maji, mazoezi, kulala. Kwa hiyo hata kutoka siku moja moja, hata pombe kunywa ni siku moja moja sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo mwili kuchoka.
Hivi ni kweli eti mastaa waga mnaishi na stress sana katika kubalance maisha yenu, yani kubalance lifestyle?
Wasanii kubalance maisha yetu na nini umesema?
Mna stress sana yani kubalance lifestyle, kwamba yani unataka kila kuna kukucha uonekane wewe ni mtu mwingine kitofauti, kuanzia mavazi, maisha unayoyaishi.
Yeah. Hilo wengi linawasumbua sana wasanii, lakini sio mimi. Mimi ni yani mimi ni sanaa, sanaa kama kazi kama kazi nyingine. Yani Mamtei anapokuwa yuko mbele pale anashuti, yule pale ni Mamtei.
Yes.
Akimaliza tu pale akavua lile joo, anarudi Cecilia. Kwa hiyo Cecilia huwa hasumbuki kuwaza natakiwa nitoke, sijui nivae hiki, sijui nataka kwenda wapi, sijui nianze kuhangaika, sijui niende kule, yani nianze kwenda kugonga hodi na kama sina uwezo. Mimi kwa kweli hajawahi kunisumbua, lakini nawaona wenzangu wanavyohangaika, zikitokea event yani wanateseka sana. Hata bila event pia katika maisha yetu ya kawaida, mtu ana maisha ya chini sana, lakini anataka kujifanya yeye ndio yuko na maisha ya juu, kwa hiyo wanateseka kikweli.
Hapa tuko na Mamtei, tuko na Shani Mikogo.
Yeah, Migoko.
Shani Migoko.
Yeah, Mama Azizi mwenyewe hapa original, mimi ndio mafuta taa alowaweza kuwachoma na kuwateketeza kina mwadau wa Kikala Siwa na mwenzake Tukae.
Mama Azizi.
Yeah.
Tuzungumzie tamthilia ya Kombolela. Tumekuona kwenye tamthilia ya Kombolela actually, lakini kabla kufika huko tu, kwa sisi ambao tunafuatia tamthilia hii, sio tamthilia yako ya kwanza. Huenda kwa mtu ambaye hafahamu, Mamtei kashafanya kazi nyingine zipi ambazo zilimtambulisha zaidi?
Oho, mimi kabisa tamthilia yangu ya kwanza nilicheza ilikuwa inaitwa Jekundu. Baada ya hapo nikaja Jumba la Dhahabu, nikaja Jasmine, nikaja High Heels, nikaja Chini ya Kapeti, nikaja Kombolela. Kombolela ndo mama yao nimekuja kufunga.
Nimekuwa nikiona unatumia karakta fulani hivi ukianza kwenye Jumba la Dhahabu nilifuatilia, ilikuwa kama ni mwanamke fulani hivi yani katili sio katili, sio nalo vizuri. Tutoke huko twende pia kwenye Chini ya Carpet, nilifuatilia pia tamthilia ile, ilikuwa ni ya producer Mwanaheri. Nako pia uliigiza kama mwanamke fulani hivi, ulikuwa unafanya shughuli kama za kuuza watoto. Hizo karakta watu maproducer walikuwa wanazionaje kwako?
Mimi sijui wanaona nini kwangu, labda vile muonekano wangu ulivyo, mavazi yangu ninavyovaaga, yani mavazi kuvaa kiume kiume vile. Kwa hiyo ninavyotembea, yani mtu akikuangalia anajua huyu tukimweka kwenye hii nafasi atafiti vizuri. Nafikiri ni hivyo tu. Lakini pia kumbe wasijisahau kwamba mimi ni msanii ambayo naweza kubadilika kwenye karakta yoyote. Yaani Mamtei hapa sasa hivi ukimwambia hapa sasa hivi kuwa chizi hapa, ingia mna nani, fanya unavyofanya. Yaani mimi nishadumbukia hapa na nishafanya ninavyofanya kama vile wewe unataka. Kwa hiyo wanifikirie kunibadilisha karakta ili nione kweli, je, naweza sehemu nyingine nitaweza kubebika bebika. Na saa nyingine nashinda hata nikawa shemeji yako, yani nashinda kujibebisha.
Lakini pia hiyo haikupi kazi mbali na nje ya sanaa hiyo, jinsi ambavyo muonekano wako unavyokaa, watu wanahisi kama ni mwanamke fulani hivi, huenda amekaa kama tapeli, amekaa kama katili katili, Mission Town. Hiyo haikupi shida kwenye maisha yako ya kawaida?
Shida inayo inanipa shida inayonipa ni sehemu moja tu, labda watu kuniona vile muonekano wangu ulivyo, watu kujua mimi kama ni tomboy. Watu wanajua mimi tomboy, kwa hiyo wadada wazuri wazuri nini wanakufuatafuata. Fanya vipi?
Unapitia usumbufu?
Yes. Napitia, lakini mimi nawaambia jamani, mimi huu ni muonekano tu ambao muonekano wangu ulivyo, mtu anaweza kanijudge tofauti, lakini sina hiyo mambo, sina kabisa na sijaifanya hivyo vitu.
Kwa hiyo anakuwa basi mwisho siku mtu anakuelewa tu. Yeah.
Imesha kutokea huo usumbufu hata kwa mastaa wenzio?
Sio kwenye soko mastaa, kwa watu wa kawaida.
Kwa kawaida. Na mtu akikufuata kabisa yani unamjibu ile shit yani eh?
Kwa watu wa kawaida. Jameni, namueleza kitu halisi ilivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe una maamuzi yako kufanyaje, kukubali ama kukataa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi ni kweli mtu akikujaji kwenye mavazi, mfano unavaa mavazi ya kiume anakuhisi kwamba ukiwa una hizo mambo?
Si mambo ya Uswahilini unajua. Uswahilini unajua, yani wengine wanakuwa hawajazoea maybe labda kuona mwanamke anavaa. Zamani ujue watu walikuwa hawajazoea eh. Bora hata sasa hivi watu wengi wanavaa hivyo ma boyfriend jeans nini hivyo, lakini zamani ilikuwa kidogo ngumu, yani sisi tulikuwa anzishi kuvaa yani manguo manguo yani yasioeleweka eleweka yani vile.
Yes. Yes.
Yeah.
Sisi kama audience, mimi kama audience wa Kombolela nimeangalia Kombolela nikaona tamthilia fulani hivi ambayo imebeba uhalisia wa maisha, jamii jinsi inavyoishi ndivyo ambavyo familia Mzee Kikala iliweza kuigiza. Wewe kama mhusika ambaye uliigiza kwenye tamthilia ya Kombolela, hebu tuizungumzie kidogo ukilinganisha na maisha ya kawaida. Ni kweli maisha ya kina Mwadawa, kina Siwa kwenye jamii ya kawaida yapo?
Kabisa. Tena yapo 110% kabisa. Yapo na watu wanaishi nayo. Yani yule Abduli aliwaza sana. Sijajua aliwahi kukutana na familia ipo kama vile ama ametoa tu material kichwani kwake kakaa kawaza akasema ngoja nitengeneze kitu kama hichi, lakini yani amewagusa sana maisha ya Uswahilini. Na sio Uswahilini tu, sometimes hata wenzetu matajiri pia wanaishi na wenyewe pia kama sisi huku Uswahilini.
Ndio.
Kwa hiyo yale maisha yanategemea umeyakuta sehemu gani, lakini amefanya na amegusa maisha ya watu, kwa sababu sisi ambao tuko Uswahilini huku tunasikia watu wanavyotufuata, jamani, hivi unajua mimi kama familia yangu, yani vile vile unavyoona Kombolela na familia yangu ndio iko vile vile.
Ndio.
Ukimchokoza mmoja wanakuingilia wote. Yeah, hivyo.
Shani kwenye Kombolela kwenye maisha ya kawaida pia yupo?
Hapana. Shani ni Shani. Kwenye maisha ya kawaida yuko Sisili ambaye ni mwanamke ama mdada, mama ambaye ni mkarimu, mtulivu, msikivu, anayejielewa, anayefanya shughuli zake mwenyewe hapa na pale ili kujipatia maisha ya kila siku yale.
Ndio.
Lakini yule wa kule, yule wa kule mkorofi. Shani ni mkorofi.
Shani ni mkorofi. Niliona anavyochamba. Hivi yale maneno ulikuwa unawekewa kwenye script ama mwenyewe unatoka kichwani?
Mkorofi. Yanaandikwa. Yanaandikwa yale, unasoma kwenye script, unaweka kichwani, basi unaongea
Hivi MAMTEI unaweza kupigana?
sana.
Na ndio maana uhalisia wa Shani uliuvaa vizuri. Kwa sababu alikuwa anaonekana ni binti fulani hivi, yani kama ikiwa mbwai mbwai, ikitokea kupigana mnapigana.
Yaani utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Yes. Sawa, mashabiki wamelalamika sana mitandaoni baada ya Kombolela kuisha. MAMTEI, wewe kama mwanafamilia wa Kombolela, tuje kwako, hizi comment ukutani nazo?
Nimeona saa nyingi sana. Nakutana nazo nyingi sana, watu wanalalamika kwa nini Kombolela imeisha. Wengine wanakupigia simu wanakuambia sasa hivi jamani, Azam sinema zetu imepooza, yani ya Jumapili yani haieleweki, Jumamosi si Ijumaa haieleweki.
Hey, ndio.
Nikamwambia sasa ndio hivyo, imebidi Kombolela iishe ili kingine kiingie, lakini na sisi inshallah kwa uwezo wa Mungu na sisi tutakuja tena. Maybe kama Kombolela season 3 ama kitu kingine, lakini wakae tu mkao wa kula, waendelee kuangalia kilichopo, lakini kitu kizuri kinakuja zaidi.
Yeah.
Sababu namwamini sana bosi wangu Abduli, shout kwako, yani wewe, yani kwa kweli wewe ni zaidi ya bosi. Kiukweli kama hujafanya kazi na Abduli, ukifanya kazi nje huku una maneno utakayosikia utaona kama Abduli basi, lakini I say sijapata kuona bonge la bosi.
Abduli ni bosi wa aina gani?
Jameni. Sami, sipati kusema. Abduli bwana kwanza ni mtu ambaye anajali wafanyakazi wake, ni mtu ambaye anaheshimu, sio kwa sababu eti yeye tena ndo bosi ana hela anakulipa wewe mshahara nini aanze kukuona yani akuone kama chafu fulani, akuone kama uchafu, lakini hapana, akikuona anakupa respect yako kama dada, kama mkubwa. Yani kiukweli Mungu atampeleka mbali sana, kwa sababu sio mkono wake wa bilika, kwa sababu unafanya kazi na yeye anakupa kile ambacho unastahili uchofanyia kazi. Pia ni mtu mzuri, ukikwama, mimi nikikwama mwenzio nakimbilia kwake, kaka mwenzako nimekwama huku bwana, leo sina hela ya kutumia.
Okay.
Yeah.
Sasa watu wanalalamika asilimia kubwa maproducer wamekuwa ni watu ambao wanawasahau wasanii wakongwe kuwaweka kwenye kazi, especially tamthilia ambazo zinaruka siku hizi, na tamthilia ndio kitu ambacho sasa hivi kimebeba soko zima la filamu. Kwa upande wako ilikuwa ni kazi sana kupata hii nafasi ama ilikuwaje?
Siwezi kujua kama ilikuwa kazi ama ilikuwa rahisi, kwa sababu mimi nilipigiwa tu simu siku hiyo nimekaa zangu mwenyewe Alhamisi, nipo zangu kama mantili yangu pa mautamu, niko mishemishe zangu na simu ya bosi imeingia.
Basi bwana, oh, mimi na kazi bwana, nataka ufanye nisaidie kazi yangu. Nikamwambia kaka, kazi gani? Kombolela. Akaniambia yes, Kombolela. Hata sikubisha. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwa muda mrefu, nilikuwa nikikaa nikiangalia watu wanavyo perform mle ndani, nikasema hivi jamani, kwa nini na mimi siku moja nisipate nafasi humu niende nikachungulie jamani? Lakini nikamshukuru Mungu pia akanipa nafasi nzuri, japokuwa ilikuwa chache, lakini niliitendea haki kulingana na uwezo wangu na scene ambavyo au na character ambayo nilipewa niifanye. Yep.
Tuzungumzie Jumba la Dhahabu, tulinganishe na Kombolela. Kwako ipi imekupa kazi sana kucheza?
Kwa sababu mimi ni msanii afu pia nina kipaji mtokacho kwa Mungu. Yaani mimi nikikwambia na kipaji namaanisha kabisa. Na kipaji ambacho Mungu alinitunukia nacho kwamba binti yangu nakukabidhi hiki, yani nakutunikia hiki, nenda ukaishi. Kwa hiyo waga sipati changamoto sana, napata kidogo tu, lakini nikimuuliza director, mimi nasoma script, nikishasoma vizuri script namfuata producer ama director kwenda kumwona hapa nafanyaje, mbona hapa kuna hivi, huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi, inakuwaje, ananisupport bwana, hapa fanya hiki, hapa kuna huyu yuko hivi, huyu ana maana hii, huyu hivi. Basi nikitoka pale naingiza kichwani kwangu naivaa sasa. Yaani pale nakuwa siigizi, nakuwa ndio mimi kwa wakati ule, mcharuko ule.
Yeah.
Yaani kama nikimbeba Shani basi mida ile sio Mamtei tena, wala sio Cecilia tena, ni Shani.
Okay.
Na ndio maana ikawa iko vile. Babangu alikuwa mpole sana, mamangu alikuwa mpole sana, lakini mimi utakapokuja ndivyo nitakapokupokea.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna ile issue ya kwamba watu wasanii wa Kongo wanasahaulika sana kuchukuliwa kwenye kazi, na tunajua kuna baadhi ya wasanii ambao tunaamini ulifanya nao kazi, lakini kwenye hizi tamthilia hawaonekani wakiigiza. Unadhani shida inakuwa wapi kwa maproducer?
Da, hapa kwa kweli ndo siwezi kuelewa shida iko wapi, kwa maana wao ndo wanaoandaa kazi na wao ndo wanaokuangalia pale, bwana, mimi hapa hii sini yangu inamfaa Mamtei, au hapa hii inamfiti Sami Baby. Mamtei anabaki pembeni, anaingia Sami Baby. Kwa hiyo pengine labda bado wakati sahihi, maana kila kitu kinaenda kwa wakati. Mungu akisema sasa mwanangu nataka utoboe, utoke uende njia hii, basi hakuna kipingamizi chochote. Mimi naamini ni wakati tu.
Wanasema kwamba eti kuna kubebana sana, maproducer wanabeba sana watu wao, wanawapachika, wanasahau vile vipaji ambavyo bado vinaishi. Hiyo ni kweli?
Inawezekana labda kwa sababu wanasema lisemwalo lipo, na pia inawezekana pia kwa sababu watu sasa hivi wanaotengeneza kazi ni marafiki.
Yeah.
Wewe sasa utaandaa kazi yako hapo, sasa utafuta Mamtei. Na kutafuta Mamtei pengine labda umlalie, ama labda urahisi wa kumudu, ama yani vitu vingi vingi tofauti tofauti. Kila mtu ana mawazo yake yeye mwenyewe ambayo amewaza kwenye kichwa chake afanyeje. Lakini sijajua kwa nini, lakini watu wa zamani wapo, lakini nimefurahia kwa Abduli. Ndio maana nikasema Abduli ni producer wa tofauti sana. Ndio maana nikasema kwamba Abduli anajua na ana jicho la kuangalia. Ndio maana tamthilia yake walichukua chukua kidogo, tukumbuka wasanii hata Wakaole niliwaona mle ndani.
Yeah.
Yeah, wengi wengi tu wa zamani niliwaona. Kwa hiyo ndio maana ikatengenezwa kitu kizuri kama dumpling. Chakula cha Kikorea sio Kichina kile dumpling.
Ndio kinakuwaje hicho?
Tamu sana. Kitamu sana.
Unajua vitu vingi. Tutaenda kwenye umama ntilie baadaye. Kufanya kazi na wasanii ambao wametoka kwenye kikundi kikubwa cha Kaole, akiwemo Bista na wasanii wengine, kwako ilikupa influence gani?
Da, safi sana, ilinipa fursa kubwa sana ya kuona kwamba naweza kusogea kwa hatua fulani, kwa sababu unapocheza unafanya kazi na mkubwa na wewe ukafanya vizuri, wakimwangalia mkubwa na wewe pia wanakuangalia.
Yes.
Walikuwa wakimwangalia Medicine, lazima wamuone Shani Mugo huku mtaani, huku nikizunguka, hey, Mama Azizi hiki kwako Shani Mugo.
Ndio.
Nakumbuka ile scene ambayo nilishuti ni mwanangu amemchukua ameenda kumpiga, afu mimi nikaingia wakanitolea dirishani, akamfungia, afu mimi nikavamia ndani wakanitoa dirishani.
Walimfungia ndani. Yeah.
I say ile scene ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ni watu wakimzungumzia Medicine mara madawa, lazima Shani Mugo awepo pale.
Kumbe ndo Medicine. Sasa nilikuwa sijaelewa Medicine ni nani.
Medicine ni madawa.
Okay, watu tusiende kwanza tuende Jumba la Dhahabu. Kuna baadhi ya wasanii ambao ulikuwa nao, mfano kama Winter ambaye ndo tukae naye pia umekutana naye huko. Mahusiano yako na wasanii ambao uliingiza nao kwenye Jumba la Dhahabu yako vipi?
Yako vizuri tu. Yako vizuri. Sisi ni familia.
Familia kuna kukoseana, kuna kupatiana.
Yes.
Kwa hiyo mnapogombana familia, baadaye mtakaa sawa, lakini hatuna tofauti yoyote na wasanii wenzangu. Yes.
Tumesikia kuna ujio mpya bwana wa Jumba la Adhabu.
Yeah.
Na tutakuona tena.
I say, hey. Hatari sana. Sasa hivi mnamwona Mamtei mwingine kabisa. Kule alikuwa Mamtei ambaye ni bado binti, anahangaika na mume wake Kojak, mara yuko na Basupa, mara yuko na Mr.
Okay. Yes.
Chuzi. Lakini sasa hivi ndugu yangu nimekuja kiutu uzima sasa hizi na mimi kwa Jumba la Adhabu nina familia, yani sio kusema sana lakini ni nzuri sana. Kaeni mkawa kula, msubiri kitu kizuri kinakuja. Yaani ile Jumba la Adhabu ambayo mliona kipindi kile mkiwa bado watoto mnafanya hivi.
Ndio.
Mafu. Lakini sasa hivi mmekuja kuiona kama mkiwa watu wazima, kwa hiyo mta compare ile na hii hapa, lakini ni nzuri sana.
Okay.
Ni nzuri zaidi kabisa.
Sanaa imempa nini Mamtei?
Ah, jameni. Sanaa ya Mamtei imempa maisha tofauti. Naamini kabisa bila sanaa Mamtei sasa sijui angekuwa mtu gani, sijui hata angekuwa wapi. Inawezekana labda ningekuwa niko Mbwinde kwa saizi nalima nyanya chungu.
Ndio.
Ya, lakini sanaa imemfanya Mamtei aishi mjini, anaishi maisha yake japokuwa sio mazuri sana na sio mabaya sana, lakini ni at least yamenirahisishia maisha.
Yeah.
Hata ninapofanya biashara zangu haiwi ngumu sana. Mtu akiona hey, akipita tu pale, hey jamani, yule sio Kombolela yule. Ah, yule si Mamtei yule. Kama na gari yake enda anageuza anakuja, unafanya nini hapa?
Yeah.
Nafanya biashara, nauza nini? Nauza nini? Anakaa chini hata anakunywa juisi. Tayari pale amefanyaje? Ameniungisha na amenisupport kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo sanaa imenisupport hivyo sana tu.
Wakati napita mtaani kwako nimesikia unakuita Mama Utamu. Mama Utamu ni nini? Ni yaani utamu upi? Umenishangaza kidogo na Mamtei.
Mama utamu.
Nikasema oh, utamu gani unaoitwa kwa Mama Utamu, Mama Utamu?
Unajua hapana, unajua sisi Watanzania tunapenda sana vitu vya kipumbavu pumbavu sana.
Au unauza ice cream mwenzetu? Yeah.
Tunapenda ujinga kuliko kitu kizuri. Mimi binti yangu anajulikana kwa jina la Bonge, yani hapa Mabibo yote hii anajulikana Bonge, Bonge, Bonge. Umeona? Sasa wakati nimefungua pale nikamkuta tena pembeni yangu hapo kuna mama tena anauza biashara inaitwa Mama Bonge.
Yeah.
Kwa sasa nikakaa nikawaza nikasema huyu legend hapa nikisema na mimi nijiite hivyo itakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo wakati nimemuita yule mwandishi yule kuniandikia bango langu, sikuwa najua yani hapa mimi naandika jina gani. Lakini nikakaa nikafikiria nikasema unajua Tanzania sisi tunapenda sana vitu vya kijinga. Nikamwambia wewe mimi ninapika vitu vitamu.
Ndio.
Sasa mimi Mamtei najua kupika, napika vitu vitamu. Kuandika Mama Utamu. Basi pale ikaingia Mama Utamu. Sasa mtu akipita pale angalia, hey, lazima asome, hata watoto akipita Mama Utamu, Mama Utamu, Mama Utamu. Kwa hiyo nimekuwa na mimi nimetengenezea kamji kangu, kajina langu Mama Utamu, Mama Utamu Food, kijiko kimoja tu nakwambia ni utamu wake huo, sio mchezo.
Ah, unafanya biashara ya chakula. Mama ntilie, mama lishe.
Ya, mimi ni mama lishe. Mimi ni mama ntilie, napatikana Mabibo, Mabibo Loyola. Kituo kinaitwa Mwembeni ama msikitini, nipo katikati ya msikitini na Mwembeni. Kwa hiyo ukija tu pale ukasema namtaka Mama Utamu utaniona, sababu niko barabarani kabisa, barabara ya rami hapa na mimi niko hapa. Yep, karibu sana upate chapati sufi, chapati amazing. Hata kama umetoka kujifungua sasa hivi hapa, chapati yangu nakula ikuvimbishi tumbo, haumwi tumbo.
Sema tutaikosa leo.
Hata mtoto wako yani si ndio ana miezi mitatu tu anamungunya mungunya pale, unampa anamungunya, yani anasikia raha sana. Yani kama maziwa, yani kama chokoleti, kama nini. Utumie nguvu.
Kwa chapati yako inamfaa Zuchu.
Sami, karibu. Yani ni hatari sana.
Zuchu inasemekana akajifungua.
Aha, kama kajifungua basi chapati yangu ingemfaa sana na supu yangu tamu sana. Tamu mno mno mno, ya.
Watu wanazungumzia sana Zuchu. Wewe kwa upande wako kama msanii mwenzako, heka heka za Zuchu na Diamond zimepita hapo na tumeona hivi ni jana zimeanza kusambaa sambaa picha, watu wamempongeza vitu vingine kama kwa upande wako wewe.
Yaani kwamba Zuchu kujifungua.
Wengine wanasema akajifungua, wengine wanasema hajajifungua.
Kwa kuwa na mimi mwenyewe sina majibu ya moja kwa moja, kama na mimi kama unavyoona wewe mtandaoni na mimi naona hivyo hivyo mtandaoni. Kama kajifungua, kama hajajifungua, wengine wamejifungua, wengine bado, wengine si baby shower leo, wengine nini. Kwa hiyo mimi tu namuombea tu kama kajifungua basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akamtunze yeye na mtoto wake, kama ni wa kike Mungu inshallah akambariki na kijana wake, kama wa kiume Mungu wa kike akambariki pia mtoto wake wa kike, basi inshallah.
Ndio.
Mimi tu nimpongeze, na kama bado basi Mungu amfanyie wepesi, amuondolee husda na macho mabaya ya watu, basi akajifungue salama inshallah.
Wengine wanazungumza watu eti familia ya mume imemtenga.
Da, sasa hiyo mimi kwa kweli hiyo wao unajua wao wenyewe. Mwenzako mimi sijui. Sijui kama ametengwa kama hajatengwa, lakini naamini kabisa wale watu wanapendana na sidhani kama kweli kwa kweli mimi hizi rumors za kusema wameachana sitaki kuziamini moja kwa moja kwa sababu wale watu wanapendana sana. Na penye mapenzi ya kweli lazima husda siingie katikati.
Kweli iwepo.
Kwenye kupendana pale lazima vimacho vya watu, kwa sababu unajua nyinyi, sikwambie mtu Diamond, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kumtaka akamkataa. Hakuna mtu ambaye anasema hivi.
Ndio.
Hata kwa mfano hapa sasa hivi akisema Diamond I want to namba nafasi.
Ah, we, ikitokea Diamond kaja kukuapproach.
Namba nafasi. Sasa kwani kuna mtu hataki hela jamani?
Ah, kwa Diamond unahisi kama ni mwanaume ambaye wa type yako unaoipenda.
Sijasema hivyo.
Si umesema akija, ukisema akija fresh.
Sijasema. Yani nimesema kwa mfano.
Ah, ikitokea.
Kama kwa mfano, kwa sababu unasema hivi, yani ndio maana chuki zinaingia katikati, sababu kila mtu anampenda Diamond na hakuna mwanamke ambaye atakayemtongoza hapa Diamond akamkataa.
Ndio.
Kwani kuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri? Kuna mtu ambaye hapendi hela? Kwa hiyo hata mimi akija hapa akasema jamani, ngoja tumaliziane, mi fresh, njoo hapa lete hela zangu hizo.
Ah, uko vizuri. Tusitoke hapo kidogo, swali la uchambuzi kidogo. Watu wamelinganisha ujauzito wa Zuchu wakalinganisha na ujauzito wa ndugu yetu Wema, akasema mbona kama kumekuwa kuna utofauti kwamba mimba ya Wema ilivyokuwa imekaa na ya Zuchu, watu wanasema Zuchu ndio wanaamini kweli kama alikuwa amebeba kitu.
Yaani mimi nataka tu niwaambie wadogo zangu, mabinti, niwaambie, lakini hii ipo tangia tunazaliwa tunaikuta. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza akabeba mimba maumbile yake yasibadilike.
Ndio.
Hakuna mwanamke wa hivyo. Mungu mwenyewe yule, hiyo aliiweka yeye Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza fanyaje kuitenganisha. Yaani ukiwa na mimba hauwezi kufanana na mimi kama hivi, au wewe kufanana na wewe.
Ndio.
Ukiwa na mimba hata usiwe umebadilika sana, usiwe umenenepa sana, lakini lazima utakuwa na mabadiliko ya mwili. Kifua lazima kibadilike, kwa sababu kifua maziwa yanajitengeneza sasa kuwa tayari kupokea mtoto kwa ajili ya kunyonya.
Ndio.
Kwa hiyo maziwa yanavyojitengeneza pale, kama mwanamke mjamzito, lazima yatabadilisha kifua chako. Kwa hiyo lazima kifua kitabadilika. Kwa hiyo kifua kibadilika, itabadilika mikono, itabadilika uso. Haiwezekani mtu awe na mimba akawa flati, yani nyonyo ikawa haina kitu kabisa. Hiyo ni uongo, haijawahi kutokea tangia dunia imeanza.
Ndio. Ndio.
Tubishane hapa. Watu wanasema watu sijui tu ni oh, kama mnategemea umeenda kujifungua hospitali gani, labda nani kakufanyia operation sijui nini. Jamani, mwanamke ile mimi naamini kama laana tulipewa na Mungu kwamba wewe nenda utazaa kwa uchungu. Nenda utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo ule uchungu wake ndio kubadilisha, kwa sababu ile ni laana, ndio maana tubadilisha maumbile, lazima yabadilike ya mwanamke.
Ndio.
Unajiandaa kuwa mama, lazima utabadilika. Kwa maana nakwambia Zuchu hana hela.
Anazo.
Zuchu hana hela. Watu wanasema eti oh, kajifungua kwa operation, nategemea kakufanya professional gani? Hapana jamani, ule ni mwili, mwili ni mwili tu. Ukiwa na mabadiliko yoyote ya kidonda kikiingia, hata mwenyewe rais analalia pale hela, akipata kidonda lazima hata mwili wako utakuwa unafanyaje na mabadiliko, hauwezi kuwa na furaha vile moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani mwanamke awe na mimba manyonyo yake yawe flat, yawe mbaya kabisa, mikono, kifua kiwe kabisa tukionekane tu tumbo hivi. Mimi mwenyewe nikiwa na mimba siwezi sinaga tumbo, lakini nabadilika kifua kwa sababu manyonyo yanajiandaa kutengeneza mtoto kunyonya.
Kwa hiyo yanayozungumzwa yale ni kweli kwamba kwa Tanzanian Sweetheart pale jambo si jambo.
Siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu mimi sio najua chochote kile, kwa sababu yani kwamba Wema namfahamu tu, tulionaga sana kipindi cha nyuma, lakini sijamfahamu sana tena kwa sasa hivi kipindi kirefu. Kwa hiyo sijui kama ni kweli ama ni uongo, yeye mwenyewe ndo anajua kila kitu, yeye ndo anapanga. Lakini kwa sababu ilikuwa inatakiwa apate mtoto, basi inshallah kwa uwezo wa Mungu kampatia, basi tubaki hivyo tu kwamba Wema anapata ana mtoto basi. Napenda sana kwenda kutoka, mimi sio mnywaji sana, kwa hiyo na starehe zangu. Kwa hiyo napenda sana napenda urembo, yani kuchezea mwili wangu, yani toboa toboa mwili wangu.
Naona pini hizo. Unapenda kutoboa mwili.
Yani ndio nilikuwa napenda yani, nilikuwa napenda yani. Lakini kuna wakati naacha sivai heleni basi hivyo, lakini sina starehe nyingine. Mimi sijichubui unavyoniona hapa. Ya, unavyoniona mimi hapa sio niseme nini yani. Sendi, si sendi club, sendi wapi.
Si ndio maana uzeeki.
Sasa utakuwa na starehe gani jameni?
Ndio maana uzeeki.
Ujipo. Umeniona?
Wengine wanachora wapenzi wao tattoo. Wewe kwa upande wako hata ile baba mtoto.
Hapana. Hapana. Si.
Kweli. Huwezi kumchora mtu kabisa. Hata kwambie bibi kanichole.
Yaani kama nani mpaka nimchole?
Kama mpenzi.
Hakuna kitu kama hicho.
Sawa, na Mamtei tumalize bwana.
Choli.
Una jipi la kuzungumza na mashabiki zako? Mamtei, Shani.
Ya mashabiki zangu mimi napenda kusema jamani, naomba muendelee kunisapoti. Lakini pia ma produce Naomba muangalie kipaji changu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kusema kwamba kiukweli kabisa Jumba la Dhahabu limenifanya nionekane sana na sana sana kwenye kufundisha. Ujue mimi ni mwalimu mzuri sana wa sanaa eh.
Okay.
Lakini pia nimefanya kazi na maproducer, madirector tofauti tofauti. Nilifanya kazi na director mmoja mkubwa sana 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 anaitwa Freddy Feruzi wa Freddy Feruzi nimefanya naye kazi nyingi sana nikiwa kama assistant director wake.
Nani?
Na mara nyingi nilikuwa sijaonekana sana mbele, nilikuwa sana nyuma ya kamera. Yeah, kuna tamthilia ambayo tulikuwa tunashoot kwa inaitwa Dosari na Kunguru au Blenda Malembeka. Yep. Niseme tu asante sana kwenu maproducer wote, madirector wote ambao walikuwa wameniamini, hata kukaa nao pia nyuma ya kamera. Yeyote yule ambaye anahisi anaweza kufanya kazi na mimi, sio kwenye mbele tu ya kamera kuigiza, lakini pia hata nyuma ya kamera kuweza kuelekeza msanii wako unataka aweje, unataka awe vipi, unataka tamthilia yako wasanii wako watembee vipi, wasimame vipi, nywele zikaeje. Mimi hiyo nafasi ninaiweza na ninaweza kukutengenezea msanii wako na kubadilishia, yani akawa tofauti na yule ambaye watu wamemzoea. Labda namtaka sasa hivi hapa Sam Baby awe mdada fulani hivi catwalk za kueleweka.
Mimi nataka kweli.
Yes, lakini mimi ukija kwangu nakufundisha catwalk za kueleweka, nywele zikae vipi, uonekano wako uwe vipi. Hiyo nafasi mimi kwangu ninaiweza na naipenda sana, na nashukuru kuna baadhi ya madirector wameniamini wakanipa hiyo nafasi na nikafanya kazi vizuri kabisa, akiwemo Freddy Feruzi. Yep.
Sawa. Bwana, sisi tumekuwa na wakati mzuri sana na Mamtei Shani, kipaji ambacho kinaendelea kuchanua na kuonekana enzi na enzi tangu miaka hiyo ya Jumba la Dhahabu, wa Jekundu, High Heels, Kombolela. Sasa kuna Jumba la Dhahabu season, yes, chini ya carpet pia Jumba la Dhahabu season 2 ya inakuja.
Chini ya carpet. Yeah.
Tunategemea pia kumuona Mamtei, anasema ataonekana ni Mamtei mwingine kabisa. Sawa, tumekuwa na wakati mzuri, tumezungumza vitu vingi pia nimemchombeza kidogo kuhusiana na tattoo. Kuna nyingine ile ya ndani kanificha. Mimi hapa ni Sam Baby, till next time, na behind the camera ni ndugu yangu director Ali Aleni.